Mwanantala Update. Hujambo mpenzi mtazamaji wa Mwanantala Update popote pale ulipo, hii ni taarifa yetu ya kwanza kabisa kupitia Mwanantala Update ambayo inaangazia ujenzi wa reli ya kisasa standard gauge kipande cha Dar es Salaam hadi Morogoro na Morogoro hadi Makutupora ya mkoani Singida, ambapo ujenzi wa reli kipande cha kwanza cha Dar es Salaam Moro ni asilimia 77, huku kipande cha Moro Makutupora kikiwa ni asilimia 31. Na kumbuka ujenzi huu unafanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa mzalendo John Pombe Magufuli. Mradi huu umegharimu shilingi trilioni 7, fedha zote zikiwa ni za Watanzania walipa kodi. Mwanantala Update inakuletea ziara iliyofanywa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye amelazimika kutumia usafiri wa helikopta ili kushuhudia vizuri mradi huu, ambapo ameanzia station ya Soga mkoani Pwani hadi Kilosa mkoani Morogoro.
Waandishi wamejipanga vizuri kabisa, wakipata picha nzuri ya Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa.
Na kisha Waziri Mkuu anawasili eneo hili la Kilosa ambapo kuna kazi ya uchongaji wa mahandaki ambayo yatapitisha treni yetu ya umeme. Na mtazamaji wa Mwanantala Update hapa sasa, ngoja ni kufafanulie. Najua unahitaji wazi kufahamu nini hasa lengo la mahandaki haya. Mwanantala Update inakupa hii. Ujenzi wa mahandaki haya ni kwa sababu kwenye eneo hili la Kilosa upo mto Mkondoa ambao ni mkorofi sana kwa reli yetu. Hivyo tunajenga mahandaki haya yenye urefu wa kilomita 2.6 yakiwa ni manne, na handaki namba 2 ambalo Waziri Mkuu amelitembelea likiwa na urefu wa kilomita 1 na mita 31, na hili ndilo handaki refu kuliko yote Tanzania. Hivyo treni yetu umeme itapita chini ya milima hii. Huyu ndio mzalendo John Pombe Magufuli. Mtazamaji wa Mwanantala Update, Waziri Mkuu alifanikiwa kuzungumza na wafanyakazi wanaojenga reli hii ya Standard Gauge, ambapo amewapongeza kampuni ya Yapi Merkezi kutoka Uturuki ambayo inajenga reli hii ya umeme kwa kufanya kazi nzuri, lakini pia akiwataka vijana waliopata ajira kwenye mradi huu kutumia fursa hiyo kupata ujuzi zaidi.
Kutoka kule Dar es Salaam Morogoro mpaka hapa Morogoro Makutupora, nimeridhishwa na kazi ya ujenzi namna inavyoendelea. Nimeridhishwa na utaalamu, nimeridhishwa na kasi, lakini nimeridhishwa hatua tuliyofikia. Niwasihi Yapı Merkezi kuongeza nguvu, ikiwezekana mmalize mapema zaidi. Niwasihi Watanzania mliopata ajira, endelea kufanya kazi yenu vizuri na kwa weledi wa hali ya juu. Niwasihi wale wote mliopewa majukumu ya kusimamia kushirikiana na Yapı Merkezi, muwe wakati wote site. Pale ambako kampuni yetu itakuwa ina tatizo dogo litatuliwe haraka sana na nyewe wenyewe, kwa sababu hawa ni wageni, watakuwa na shida hawa ya kuwasiliana na waziri. Namna kumpata kiitifaki ni ngumu, wewe ndio una facilitate kumpata waziri. Kwa hiyo wale ambao mmepewa majukumu ya kubaki hapa, wote baki hapa, fanya kazi, wasaidie Yapı Merkezi kuhakikisha kwamba kazi hii wanaijenga kwa haraka sana. Tuna malengo, tukishakamilisha hapa sasa tunapandisha mpaka Mwanza, tunaendelea mpaka Kigoma, tunashuka mpaka Mpanda, na pale Mpanda tunapenda mpaka kule ziwani Kalemie. Kwa hiyo reli hii itakuwa ya
Waziri Mkuu pia akagusia idadi ya Watanzania waliopata ajira kwenye mradi huu wa reli ya kisasa na kusema kwamba hakika inaridhisha kwa kuona Watanzania wanasimamia mradi huu kwa zaidi ya asilimia 80.
pamoja na faida hiyo ya uchumi wetu kupanda kupitia mapato kayapata, lakini mradi huu pia umekwenda kutatua tatizo ambalo serikali ilikuwa nalo na Chama cha Mapinduzi kaagiza kwamba shughulikieni kutatua changamoto ya ajira kwa vijana. Kipande cha Dar es Salaam mpaka Morogoro kimeajiri vijana 7,400. Ujenzi unaoendelea sasa wa Morogoro mpaka Makutupora umeajiri vijana 6,200. Nataka niwaambie mradi huu tunauendesha kwa pamoja na mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ili kupata umeme wa kuja kukimbiza reli yetu.
Pale kuna ujenzi wa nguzo zinatoka Bwawani mpaka Soga. Eneo lile peke yake limeajiri vijana 5,100.
Kwa upande wake, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe amezungumzia kuhusu mradi huu na ujio wa Waziri Mkuu.
Nimezipokea na kwa kifupi tuna maandalizi makubwa mno. Usiona hizi pongezi kwenye hii kazi unayoiona, lakini hata maandalizi tulionayo ni makubwa.
Mtazamaji, Mwanantala Update ikazungumza na mkurugenzi mkuu wa shirika la Reli Tanzania TRC, ndugu Masanja Kungu Kadogosa kuhusu ziara hii ya Waziri Mkuu.
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa ujio wake, kwa sababu ni kiongozi mkubwa ndani ya serikali. Lakini vile vile ujue kwamba Waziri Mkuu tumekuwa na bahati naye sana. Yaani kwa TRC ni kitu ambacho kwa kweli tunamshukuru sana. Nafikiri hii mara amekuja mara ya 4 sasa. Aisha kuja wakati kuja kutufungulia Kilimanjaro wakati tunafungua treni yetu ya mzigo. Lakini alikuja kutembelea reli wakati ule ujenzi ulikuwa mwaka jana ile. Lakini vile vile alikuja tena wakati tulipo mwanzoni mwa mwaka 2016. Kwa hiyo unaona kama siku ya leo ni siku ya 4. Anaingia. Inawezekana katika institution ambayo ametembelea amekuja mara nyingi zaidi, inawezekana sisi tuko sehemu ya hizo institution au taasisi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu wa ujio wake, na lakini kitu kikubwa kwa sababu alikuwa na picha ile aliyokuja mara ya mwisho na amekuja amejionea tena picha nyingine. Kwa hiyo anaweza akaona kulinganisha alikujaje wakati akuta picha aliyokuta na sasa hivi, na ukaona kwamba tumetoka kutoka Dar es Salaam. Kwanza Dar es Salaam tumempitisha sehemu mbalimbali, akapanda na ile treni ya engineering, lakini baadaye tukaingia kwenye helicopter. Tumekuja akiwa anaangalia ujenzi njiani. Kwa hiyo kuja kusema kwamba ameridhika na kile alichokiona, kwa kweli sisi kama watendaji inatupa matumaini makubwa sana, inatupa nguvu za kuendelea kusimamia huu mradi ambao ni mradi wa kimkakati na ni mradi mkubwa sana katika serikali yetu na katika nchi yetu.
Ama kwa hakika Tanzania inakwenda kupiga hatua kubwa kwenye sekta hii ya uchukuzi kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Huyu ndio mzalendo John Pombe Magufuli, na sisi ni Mwanantala Update, uzalendo kwanza. Hii ni ripoti ya Riziki Lupatu. Endelea kufuatilia Mwanantala Update. Mwanantala Update.